Tena mtazamaji, na asante sana kuendelea kwa nasi. Mwili wa mtoto wa miaka 4 aliyeripotiwa kutoweka saa chache alipokuwa akicheza na wenzake umepatikana ukielea ndani ya kisima cha maji katika kijiji cha Shikhambi pembeni mwa mji wa Kakamega. Mwanahabari wetu Emmanuel Juma na maelezo zaidi.
Hali ya huzuni ilitanda katika kijiji cha Shikhambi katika kaunti ya Kakamega baada ya mwili wa mtoto mwenye umri wa miaka 4 Ben Nyende kupatikana ndani ya kisima cha maji. Kulingana na Peter Nyende, babuye marehemu, mjukuu wake alitoweka alipokuwa amekwenda kucheza na wenzake kabla ya kupokea habari kuwa mwili wake umepatikana kwenye kisima.
Hii ndio mara yangu ya kwanza kusikia kwamba mjukuu wangu ameanguka kwa maji, maana mama yake alienda kwao na mimi nikabaki na watoto. Kwa hivyo mimi ndio ninatunza hawa watoto. Sasa nilikuwa nawatafuta ili waje wale, lakini nikakuta hawako. Sasa baada saa kidogo ndio ninaambiwa ya kwamba mtoto ameanguka kwa kisima. Kurudi kukwenda kutazama, nikakuta ya kwamba amekwisha aga dunia.
Majirani wakiongozwa na Velma Atewa wanasema kuwa juhudi zao za kuokoa maisha ya marehemu hazikufanikiwa.
Sasa mimi nilikuwa nimelala kwa nyumba, watoto wanacheza nje. Huyu Bena, Dau na mtoto wangu. Dau akakuja kuniita, "Mama Bradley, kuja uone Bena ameanguka kwa maji." Mimi nikakuja mbio, nilikuwa nafikiria ndamanguka tu ndani. Jirani yangu akienda kuita watu, mimi nikajaribu kumtoa na nikamtoa, kumtoa akakooa. Tukaanza kumfinya maji, lakini mimi sijui wanafanyanga. Kumbe alikuwa ashakufa.
Wakaazi wa eneo hilo wamelitaja tukio hilo kuwa hatari na wametaka kisima hicho kizibwe ili kuzuia ajali nyingine. Mwili wa kijana huyo umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Kakamega huku uchunguzi ukiendelea.
Ikuwe funzo kwetu mahali pengine, kama kunaweza kuwa na kisima, mtu anachukua ile utaratibu wa kufunika, yani ikuwe na ile safety mzuri kabisa ya kuzuia hata mtu mzima unaweza teleza ukaanguka ndani ama mtoto.
Mama, tafadhali kufa na watoto wako. Hiyo kitu ningeomba wamama, kama nasikia, kufa na mtoto wako mahali hako.
Na nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Juma.